Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na huyu jamaa ni modo na ameweza kuelezea.
Okay.
Jamaa ni modo, anajiita Dragon.
Okay.
So ameweza kuelezea kwamba warembo wetu wa kibongo design kama hawana mapozi ya kupiga picha, na akamlenga sana FAHYMA pamoja na Paula kwamba FAHYMA na Paula ni watu ambao wanarudia rudia sana mapozi, hawana ubunifu wa mapozi.
Yep. Mapozi ni sawa sawa. Pozi. Sawa sawa.
Hivi kuwa stylish wa manguo na nini na nini, au sio?
Kwa pozi ni lile lile. Yep.
Manake ni tofauti na ubunifu wa mapozi eh?
Yeah.
Hicho ni kipengele tofauti kinachojitegemea.
Kwa maana yake kinajitegemea, maana yake inaonekana pia mapozi itakuwa ni kipengele cha kusomea kabisa.
Alafu mapozi mara nyingi siaga wanawekaga wapiga picha wale.
Kwa mweka hivi au yeye mwenyewe anakuta kuna kapozi. Kwa mfano Hamisa kuna kapozi fulani kaka hivi mkono hivi juu hivi. Huwa sana, yani kale huwa anakatumia sana. Sasa kwenye video zile akiwa anachukua video zile utaona anafanya kwa mkono, anageuka hivi. Yani pozi inakuwa zinafanania fanania. Kwa hiyo yani mapozi pia inaonekana ni kipengele ambacho takiwa wajifunze watu kwamba leo unakaa na pozi hili, kesho utakuonekana na hivi, kesho utaonekana hivi. Tafuta
Nasema waisha waachia wapiga picha, yani wao kazi yao ni kuleta manguo, ni kuleta tu manguo.
anamuonyesha. Anamuonyesha fanya hivi, geuka hivi. Unajua kwa mfano kama ile pozi la kugeuka kubinua hivi. Ni trend sana lile kubinua kuonekana amebinua hivi.
Kwa kwamba unageukia kamera alafu unageuka kichwa.
Unageuza alafu unabinuka hivi na alafu unatubinulia hivi. Kwa kile kile trend sana. Na watu kila mtu anasema kama na mimi nataka nipige pozi kama la fulani. Na mimi nataka nipige pozi kama la mtu fulani.
Eti unatubinulia.
Na anatubinulia hivi nyuma aonekane kidogo mzigo upo.
Sasa huyu jamaa anasema hivi.
Paula Kajala ni mtu ambaye pia anarudia sana mapozi ya picha, anarudia sana, anapenda sana pozi lake la kushika kiuno mara kwa mara
Hivi ni kweli eh?
Yep, sana.
Pozi la kushika picha nyingi.
Shika kiuno hivi na kichwa nyingi sana. Yaani hana pozi jingine yani zaidi ya hilo, kujishika kichwa, kujibinua, kufanya nini. Kwa hiyo kichwa na kiuno ndio pozi lake ambao analiaminia. Huenda ndio liendaga sokoni sana, anapata comments nyingi. Huenda ndio linampatishia anapata comments nyingi nini.
Eti wenda ndo inaendaga sokoni sana.
Kama kapozi wake anakapenda. Unajua mtu anafanya kitu ambacho anakirudia kitu ambacho wanamsifia watu. Ah, mwanangu hapo umepatia sana hapo. Hapo umeua.
ambao ni socialite, inabidi ujitahidi pia katika swala zima la pose za picha. Unatakiwa unabadilika badilika pose, una pose tofauti tofauti, lakini wenyewe wanarudia sana mapozi. Kwa kwenye upande
Da, huyo jamaa bwana amejaribu kuelezea kwamba bwana, kama unataka kuwa modo au unataka kuwa upande wa social media sana, jaribu kuwa ni mtu wa kubadilisha badilisha.
Sawa sawa, mapozi.
Huyu hapa akaja akasema jamani, huo ni ukorofi tu. Anasema kwamba kumbe na nyie jamani mnawaonaga wakina Paula wanavyorudia rudia mapozi ya picha eh? Huyu hapa anasema kwamba amesema yuko njiani aje akusikilize vizuri, maana Uturuki hawaongei Kiswahili, kwamba hamtaelewana, so mtamwelewa endapo atarudi Bongo.
Kwa ukiwa nchi za nje na Kiswahili unasahau. Kwa maana yake yuko njiani anakuja kusikiliza ulichokisema ni nini. Sawa?
Huyu anasema ukitaka kutrendi ongelea walio trendi kama watakuruhusu.
Kama atakuruhusu kuongelea. Ukitaka kutrend ongelea lo trend kama atakuruhusu. Kwa hiyo maana yake ni hapa mshikaji. Yeye mshikaji ni mtu ndo kazi yake ile. Kwa hiyo ni mtu wa fashion, ni mtu wa modo nini. Kwa hiyo anakaa kuelezea wadada ili uweze kuonekana wewe ni bora zaidi, jitahidi kuwa yeah.
Na ameongea kitu cha msingi.
Kwa maana anaelimisha pia, msisema tu na watu sisi jamani ana roho mbaya, anapenda kufuatilia mambo ya kike si nini. Ndo kazi yake hiyo. Maanake hata wewe unafikiria kuwa kwenye hilo kundi la watu kama kina Paula, kina FAHYMA, jitahidi basi kuwa nikija mimi niwe nabadilika na picha tofauti tofauti, picha zingipiga nibadilishe pose. Kwa hiyo Paula ameonekana amekamatwa ni mtu ambaye mapozi yake waga yanafanania picha karibia zote.
Huyu hapa sema kwamba hamna cha umodo hapo, anaweka mikono hivyo ili akiedit picha ikae vizuri. Mikono ikikaa kwa chini ataeditije sasa? Hips lazima itapinda. Wataalamu hao wa kuedit
Wataalamu, mkutano ni mdada pia ambaye anafanya hiyo ni mzee wa kupigwa picha sana.
kwamba unaweka mikono kiunoni ili ukipiga picha na ili ukiedit manake hips ionekane.
Okay, poa.
Umeona hata yeye ukipita kwenye akaunti yake Instagram mikono nyingi ziko juu kiunoni, kiunoni, sio kama hii hapa hivi kiunoni.
Yep.
Ukiangalia hapa hivi kiunoni.
Kwa maana yake naye ni mle mle.
Pia ni yeye ni mle mle.
Dada ambaye ni kwa maana yake inaona huenda ndo nani zao wataalamu wale wa picha wanakuambia kuweka mkono hivi kama ni wimbo wa taifa, maana yake hii picha itaonekana.
Ukiangalia hii kiunoni.
Inabidi kidogo mkono utupe hivi kama unahususa nini, alafu uone.
Ya, na ni kweli, na ni kweli. Soma kama huyu hapa hivi amenyosha mikono.
Lakini hips haionekani.
Maanake hips haijaonekana, lakini akiweka kiunoni hips inaonekana.
Sure. Yuko vizuri.
Iko vizuri. Asante sana kwa hilo.
Okay. Tumejifunza kitu.
Huyu hapa anasema kwamba wewe umerogwa nini? Au umetumwa? Au ulimtaka akakukataa? Watu wanapotafasiri vitu.
Kwamba inaonekana mshikaji hizo hasira zote ni kwa sababu alikataliwa. Na huenda ulimtongoza Paula akakuchomolea. Na ndio maana amua kuja kusema mtu kama Paula anarudia sana mapozi, waona mmesoma wote. Lakini yeye mtu anaelimisha pia na yeye ni mtazamo wake.
Sasa kwamba jamani, sasa hii bongo gani hii? Ukirudia nguo shida, mpaka mapozi nao tabu. Da, mwacheni dada watu wasome kwanza.
Mnampa stress ya bure, mnampa msongo wa mawazo mtoto wa watu, mwisho aje.
Mwisho wa siku kwanza, sasa
Sema nifanye nini sasa mimi jamani eh? Basi atakuwa anaweka mikono, ananyosha mikono juu, tafikia ametekwa. Ananyosha juu, ananyosha juu mwendo wa mateka. Ili muweze kufurahi.
Na ukiangalia madada wengi, ukifikiria kwamba wataweka mapozi gani tofauti na kakushika kiuno.
Kushika kiuno, kujibinua, nini, yani kuchuchumaa, kufanya nini, kushika, yani hivyo ndo mapozi yao.
Yaani yako ndio unaona yani kala kalaka.
Kama na pozi mingi.
Zamani walikuwa wanapiga picha wanashika maua.
Wanashika maua zamani, miaka ya zamani zile.
Unaenda kwenye maua ko wapi sasa? Tutafute ua.
Tafuta maua, si ni nini, unashika kaua hivi, eh? Jamani zilipendwa. Te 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 te.
Kupiga picha kwenye maua zilipenda.
Zilipendwa, yani kwa ni zamani sana mambo. Oh, dada ni.
Ukitongoza demu anang'ata kucha zilipenda. Sema demu ukitongoza na kukazia jicho.
Anakwambia kwa hiyo nataka kwenda basi ongea haraka. Yani hata uogopi yani. Zamani mtu kwa ukimfuata yani
Hata muda wa kutongoza unakuwa hauna. Zamani mtu ukiwa ukitongoza yani anang'ata kucha, maneno anatiririka yenyewe.
alafu zamani mwanamke hata kwanza tu mwenyewe kama ndo mara ya kwanza kumwambia tu nakupenda ilikuwa ni shughuli.
Hujui hata anatokea wapi.
Kazi ndefu sana, naanzaje kwanza?
Aise, mimi ilikuwa ni mwaka 89 ndo mtu ndo nilikuwaga natongoza hapo kwa mara ya kwanza na miaka kama nilikuwa na kama miaka 21. 89.
Mzee sasa hivi wewe ni mzee sana. Kumbe kama miaka 21 mpaka sasa hivi jumlisha 30, jumlisha 32 jumlisha kwa maana yake una miaka kama 53. Kwa vizuri sana.
Nilitetemeka.
Mtongoza mdada.
Jasho lilitoka.
Ya, kabisa. Yani zamani kwaga ni hivyo.
Ndio unajua hata mwanaume kusema nakupenda alikuwa sio ovyo ovyo.
Ya, sio tu kuamka tu asubuhi na kusema nakupenda si nini, unaanzia wapi?
Hamna.
Huo ujasiri umeutoa wapi? Nani amekufundisha ujasiri kwanza? Kwenu mna tabia gani? Mpaka unaanza kuambia watu nakupenda.
Tayari.
Kwa hiyo maana yake zamani kwa ni changamoto sana. Lakini siku hizi madada anakuwa anajiamini. Wewe ongea basi, ongea, umesimamia unataka nini? Unajua mimi nini? Ongea haraka na shida. Sasa jamaa, shida nataka kuongea. Haya bana.